Hi, this time, your teacher, I'm Teacher Othman. Today's lesson, this one is the use of the words then, after that, then after, later on. So then means kisha. After that means baada ya hapo. Then after means kisha baada. Kisha baada, right? Later on, tuna linking R here. Kama ni sound R, okay, itanguliwa na sound ya vowel R, the word R is, kama itanguliwa na sound ya vowel miongoni mwa A, I, A, E, I, O, O, U, kwa Kiswahili I, O, U, tuta sound ya tuta link ili neno linakuwa ra, kama A itakuwa re, kama ni E itakuwa re, kama O we say ro. So later on, baadaye. So sentence kama nilivyosema inatumika katika kusaidia kutengeneza sentence, kuelezea habari. Kama unaelezea ukiwa na haya tofauti, speech yako inakuwa neatly, right? Near speech. Right, number one, tuna sentence hapa 1, 2, 3, 4 and 5. There are 4, 6, 6 sentences. Right, with the 3, 6 sentences here today. Number one, and next month. Sentence 1 and 2, number 1 and 2, hizi zitakuwa zinahusiana na future tense. Simple future tense, wakati ujao wa kawaida, nita, jinsi ya kusema nita. And next month I'll go to Mwanza. Then I'll go to Mara. After that I'll pass by Tanga. Later on I'll come back to Dar es Salaam. So umeona, nafikiri tumeona tumetumia. Okay, then after that, okay, later on, baadaye tarudi Dar es Salaam. Right, number 2, after the lesson, I'll go to town. In town, I'll buy some items. Uko mjini, in town, uko mjini, I'll buy some items. Nitanunua bidhaa. Nitanunua bidhaa. So number 3, 4 and 5, 3, 4, 5 and 6, hii inamaanisha tutatumia na verb to be, tendo la kuwepo, kwamba nitakuwa. Zote tumetumia contraction. And next month I'll be in Mwanza. Nitakuwa Mwanza, nitakuwa Mwanza. The weather will be fine tomorrow. Weather ni hali ya hewa, will be fine tomorrow. Right? For tomorrow at 8 o'clock I'll be at home. Nitakuwa hapo nyumbani. 5. In October I'll be in Mara. I'll be there in 3 days. In 3 days, ndani ya siku tatu, right? I'll be there for 3 days, for 3 days. For 3 days, kwa siku tatu. So in 3 days, ndani ya siku tatu, for 3 days, kwa siku tatu, right? Tomorrow I'll be here on time, if God wishes. If God wishes. Tomorrow I'll be here on time, if God wishes. Kesho nitakuwa hapa muda mwafaka, if God wishes, kama Mungu akipenda. So that's how we farm and that's how we speak and that's how we write. Tumejifunza maneno haya jinsi ya kuyatumia. Unapozungumza, jitahidi katika speech yako unabadilisha maneno yako, usiwe tu na stick, unachukua neno moja maybe then, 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 inakuwa speechless, inakuwa not interesting for somebody who will listen to you. Okay, inakuwa inapendeza ukiwa unabadilisha maneno na yote unaweza kutumia, okay, muda wako katika speech yako unaweza kubadilisha badilisha, sababu yote inazungumza, inakuwa inamaanisha kitu kimoja. So that's for today. Let's get new lesson and tukutane katika somo jipya. So don't miss this lesson, that lesson. Thanks a lot for being with me.